Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema nisi.
Lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kuna kitu nataka usikie hapa, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, vile vile kama Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani. Ndio maana leo hii neno nasikia, lazima ulete kitu inaitwa faith, ndio the word of God work for you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inafanya tunakuwa mtofauti na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wao walihubiriwa habari njema za nchi ya ahadi, the promised land, na sisi tumehubiriwa habari njema ya the promise of our Lord our Savior Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That the only difference. Yao haiku imechangamana na imani, yetu imechangamana na imani.
Lala.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Ndio maana ni nyinyi mnasikia, wachana wale hawasikii. Wewe ndio unasikia. Jiulize, hii neno inachangamana na your faith. Ile imani uko nayo unakubali changamane na the word of the Lord that unaamini ya kwamba ako na uwezo wa kukuingia to his rest, ya kukuingiza to his rest. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema maana sisi tuliamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Zote.
Ndio maana nikaanza na kukuuliza, ukimaliza kazi zako uende kupumzika, unakuwa ukifanya kazi?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nitauliza tena, ukimaliza kazi zako, Bwana Yesu asifiwe, ukipumzika unakuwa ukifanya kazi?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko inasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Genesis, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake, kazi zake.
Zote.
Ndio maana inaitangwa salvation. Kuna tofauti ya salvation na hii ingine yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli wokovu wa Mungu aliye hai kuna kupumzika. The true living God. Salvation ya ukweli ambayo ni Mungu analeta iko na kitu inaitwa the rest. Kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya mchanganyo hii ingine haina. Hii ingine mnaambiwa sabato ni Sunday. Kwani uongo? Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo mmeambiwa?
Amen. Mhm.
Si ndivyo mmeishi kuambiwa sabato ni Sunday?
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini today I'm going to show you something else. Maana anasema ananena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Saba.
Ndio maana ukiingia kwa hii rest ya Jehova kuna vitu utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu yako utaacha kutumia kwa sababu already you are in his rest. Already umeingia nchi ya ahadi, the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa yetu imechanganyika na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, imani yako inakustahilisha kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuweka pumziko na utulie? Hiyo imani uko nayo kwa Mungu, unaamini unaweza tulia na Baba akutengenezee kile unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamini ya kwamba unaweza acha kutegemea bidii zako na utegemee kwa Mungu. Hiyo imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Maandiko inazidi, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Amen. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi, kwa sababu ya kuasi, kuasi.
Kuasi kwao. Kwao. Kwao.
Nini inaweza fanya usiingie his rest? Kuasi kwako, si kuasi kwetu, kwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa kizungu hiyo mstari ya 6 inasema, therefore, since the promise remains for those to enter his rest, and those who are formerly heard the good news preached to them failed to grasp it and did not enter because of their unbelief ama disobedience. Ndio maana nikaanza na kuambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao, Bwana Yesu asifiwe, wako na uwezo wa kuingia the promised land. Kuna wale wako na uwezo wa kufurahia baraka za Mwenyezi Mungu. Kuna wale wako na uwezo wa kuingia the promised land ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord church.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio nataka ushike na uelewe ya kwamba nchi ya ahadi yako ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye tuliahidiwa akiwa mwokozi wetu. Outside Christ nobody else can save you. Wana wa Israeli walihubiriwa juu ya